Amezoea kunibembeleza, amezoea kunidanganya, lakini safari hii lazima nimdanganye, nimlete kanisani. Amezoea kuficha dhambi, amezoea kuficha maneno, amezoea kunitishia. Hii damu yako itatishia amani yake, itatishia uwezo wake, itatishia maneno yake. Kila anachojua kuhusu mimi, kuanzia hapa hatajua chochote tena. Ayayaya, hatajua chochote tena, hataona chochote tena. Mahali alikokuwa anaona hataona tena. Kupitia damu yako, kupitia mwili wako, hatamuona mtoto wangu tena. Atamtafuta na ataumia, maumivu yatarudi kwake. Ile kweli ya Kristo tena itatawala ndani yangu, itatawala ndani ya moyo wangu. Kitu ninachoficha nitakitapika leo mwenyewe, maana hii nguvu sio ya kawaida. Tumbo langu lililoficha maajabu ya shetani, kuanzia sasa sina hifadhi tena. Damu yangu iliyoficha virusi vinaniumiza, kuanzia sasa watadhalilishwa, watadhalilishwa. Hii damu yako pote iliposimama mambo yalienda vizuri. Baba, kila aliyekutana na meza yako na kujitambua ameshika namba moja, ameshika namba moja kiuchumi, kiafya, kielimu, duniani ataitwa mtu aliyebarikiwa. Baba, haukuenda msalabani bure, haukumwaga damu bure. Iko sababu, na sababu ni mimi. Shetani amenidanganya, nikamfichia siri. Sasa inaniumiza, inaninyima kibali kila mahali, inaninyima kutoeleweka. Baba, hii dhambi na kuomba, baada ya damu hii, naomba ufunguo wa akili yangu, wa afya yangu, wa ufahamu wangu, wa imani yangu. Naomba ufunguo. Nitawaficha wanadamu, ila si hii damu. Nitawadanganya wanadamu, lakini sio hii damu. Hii damu inanena mema, inanena ukweli, inanena ukweli kuhusu familia, kuhusu ukweli. Baba, ulienda msalabani mchana kweupe ili waumiza, na mimi leo naondoka na ukweli. Sitamficha shetani kwa sababu ya matisho ya mwanadamu, kwa sababu ya kunitishia kuniua, kwamba atanifukuza kazi. Bora anifukuze, Yesu anipokee. Bora anitukane, Yesu anipokee. Bora anikatae, Yesu anipokee. Mwanadamu hana mbingu, hana chochote. Kuanzia sasa, kupitia hii damu, naomba majibu yangu. Kila mtu aombe majibu yake. Omba majibu yako. Kiwezekana nyosha mikono mpaka huku damu ilipo. Nimeishika kabisa. Naomba majibu yangu. Naomba uwezo ulioko ndani ya hii damu ya Yesu unifuate. Uwezo unifuate. Sitaki kuwa mtu wa kawaida tena. Omba majibu yako. Endelea kutubu kama unajua hakuna kitu hakiendi. Endelea kutubu kama unajua kuna kitu hakiendi ndani yako. Kama kuna kitu hakiendi, endelea kutubu. Hata nikikufundisha maneno mengi na vitu unavijua, hii damu itabomoa. Endelea kuomba, sema ukuta ulionizuia muda mrefu, ukuta ulionizuia muda mrefu lazima ubomoke. Kila neno, kila mlima. Mwambie Yesu, ulienda kuomba mlima wa Mzeituni. Nataka majibu ya mlima Mzeituni. Na tuna mlima hapa Mzeituni. Uliingia mto Jordan kwa nguvu ya ajabu, Yohana alikubatiza. Lakini badala ya nguvu kukuingia wewe, Yohana alichanganyikiwa, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Wewe ni wa ajabu. Kuna wimbo unasema ni wewe ni wa ajabu. Wa ajabu. Yesu ni wa ajabu. Jitengenezee damu kabla hujaja kumeza mwili wa Kristo. Jitengenezee kibali. Ni wa ajabu. Ulisamehe mambo makubwa sana. Ni wa ajabu. Oh ya raba. Oh ya ya. Ajabu. Wale wa meza ya Bwana, wale wa meza ya Bwana, wale wa meza ya Bwana, endelea kuimba wa ajabu, endelea kutafuta kibali. Tafuta kibali uende kwenye damu. Tafuta kibali uende kwenye damu. Wale wa meza ya Bwana tafadhali, wakiendelea kuona maajabu, sogeza. Wachungaji wa kanisa hili, wachungaji wa kanisa hili waje hapa mbele pamoja na mimi. Wachungaji, viongozi wa kanisa hili, endelea kutafuta kibali. Sijakwambia ukae, ninajua maana ya kukusimamisha. Endelea kumlilia Mungu. Rabababababa. Yesu ni wa ajabu. Yesu ni wa ajabu. Yesu ni wa ajabu. Yesu ni wa ajabu. Alikaa na wezi, Alikaa na majambazi. Viongozi wote, kabla hamjatoa, endelea kuinua mikono. Viongozi, iwe na nini? Kila kifungo ya karaba, ya karaba. Waajabu, waajabu. Shika kabisa meza namna hii. Laba yakadaba yoko saba lisarabo. Kila nguvu iangushwe, kila nguvu iangushwe, kila falme liangushwe, kila ufalme uangushwe, kila ufalme uangushwe, kila neno ovu liangushwe, kila uwezo wa shetani uangushwe. Yakarobo shete bebe likasabalabalabalabalaba likasabalabalabalabalaba leko shabababo. Kila ugonjwa uangushwe, kila waajabu Yesu, waajabu. Huyu ni waajabu. Wow. Leko shekerebo, leko shekerebo. Kila mamlaka iliyozuia, kila mamlaka iliyozuia, kila mbingu iliyokataa kuachia, ni waajabu. Aya, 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 ay. Hey, shekele. Oh, hii mbegu ya damu ya Yesu. Oh la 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 la. Shh. Oh la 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 la. Shh. Leko shabayadabo. Le sererebo. Shh. Kararabo shekalabo. Oh, Yesu ni wa ajabu. Ni wa ajabu, ni wa ajabu. Omba mamlaka ya ajabu ikuingie leo. Omba mamlaka ya ajabu ikuingie leo. Omba uwezo wa ajabu ikuingie leo. Omba kitu ambacho hujawahi kukiomba. Omba nguvu za Mungu. Omba mamlaka. Kuna mamlaka inakusumbua ndani yako. Hiyo mamlaka itapinduka leo. Itapinduka. Wow, omba kwa hasira. Ekoko samagaraba. Ikakarabo koshekelebo. Yakasosososoba. Rita kalabo sheketebandaba. Wajabu, wajabu Yesu. Kila kilichozuilika lesha lekorebo shekelebo shekarabo rakusalalaba shakaraba. Omba mamlaka, omba uwezo wa Mungu, omba kila kilichokung'ang'ania. Mwili wa Kristo ni mwili ambao una majibu makubwa sana. Ai, ni meza ambayo italeta matokeo Arusha nzima. Italeta matokeo. Ni meza italeta matokeo. Kila nguvu ambayo imekutesa safari hii, mamlaka ya ajabu. Oh, ni wa ajabu. Yesu ni wa ajabu. Aliketi na waezi na waizi. Ni wa ajabu. Ni wa ajabu. Oh, kwenye meza hii ni wa ajabu sana. Oh, rabababa. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Yesu ni wa ajabu. Sema amina. Sema amen. Hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo, inua mikono juu. Hapo hapo ulipo, inua mikono juu. Baba, asante kwa neema yako. Tumekuwepo ndani ya miguu yako. Tumekuwepo kwenye nyumba yako, nyumba yenye majibu. Kwa ishara ambazo zinakwenda kuonekana Bwana, ni kwa sababu unawapenda watoto wako. Kwa uponyaji ambao unakwenda kuonekana ni kwa sababu ya agano hili la kwako. Hakuna damu nyingine tunayoweza kuitumia.
Isipokuwa ni hii ya kwako ambayo inafanya kazi kuliko kawaida, inabadilisha tabia. Wewe ni wa ajabu, uliwabadilisha wezi, uliwabadilisha wasiowezekana, uliwabariki maskini, uliwainua matajiri wa kuheshimu. Wewe ni wa ajabu. Uliponya kansa, uliponya ukimwi, ulisababisha wengine kuolewa, ulisababisha wengine kujulikana. Hii damu yako, kila familia ambaye mtu wake amesimama hapa, kila ukoo ambaye mtu wake amesimama hapa, Lusifa anakwenda kuteketea. Kila tabia iliyoko ndani ya mtu inakwenda kudhalilishwa. Hii damu sio ya kawaida. Kila kilichofichwa ndani ili kuharibu huduma ulionayo, Baba, nasimama kwenye damu yako, nasimama kwenye mwili wako. Hili ni agano, hii ni laana ya kumlaani shetani, hii ni laana ya kumwangamiza shetani, hii ni laana ya kumchana chana, hatabakia kutumia watu wa Mungu. Nasimama kwenye madhabahu hii, hakuna atakayesimama hapa akakanyaga kwa shetani na madhabahu hii. Atatubu leo na atasema hatarudia tena. Baba, ninakusihi kila alichokuwa anakipitia, kwa mamlaka ulionipa na damu yako, ninakatisha safari ya mateso, nakatisha safari ya madeni, nakatisha safari ya magonjwa, nakatisha safari ya uonevu, nakatisha safari ya kutokuwa na watoto. Narejesha familia, narejesha nguvu ambayo si ya kawaida, narejesha kibali kilichopotea, kila nguvu iliyoshika familia kupitia damu hii inakwenda kuachia. Kila aliyoko jela, ninavunja kila kufuli. Ile nguvu ya kina Paulo na Sila, ile nguvu ya kina Petro, ile nguvu ya kina Daniel, ninavunja. Kila anayetumikishwa kwenye madhabahu hii, kila anayetumikishwa na shetani, ninaenda kinyume kupitia damu hii. Ninaenda kinyume. Kila aliyekuwa maskini hapa, shetani anamtumikisha kwa ujanja. Naenda kinyume na ajira ya shetani. Ninamnyang'anya kibali kupitia damu hii. Ninamnyang'anya jina lako kupitia damu hii. Ninamnyang'anya pesa zako. Ninakukabidhi kupitia damu hii. Ninamnyang'anya kila ufunguo alioiba. Ninanyang'anya oda zako zote za biashara. Utakwenda kufanya kazi, na ijulikane umetumia nini leo, na ijulikane umeomba nini leo. Baba, jina lako libarikiwe. Wakati huu sasa tunaomba ishara ambazo umeziweka kwenye damu yako. Tunaomba zile ishara, tunaomba ule uweza ambao umeuweka. Shetani, nguvu yoyote ambayo imeng'ang'ania miaka, leo itaachia. Rabo shakataba. Kuanzia sasa nimefunga kazi zote za ibilisi, nimeziharibu zote, nimeziharibu zote. Kila aliyeshikilia cha kwako, inatamka hawa watoto ni wa kwako Baba, mimi ni mtumwa wako, umenipaka mafuta wewe, mimi ni mtoto wako, umenipaka mafuta, umenipa mafunuo wewe. Sijazungumza jambo ambalo hujanituma, ni wewe umenituma. Wathibitishie watu hawa kwamba wewe ndio umenituma. Wathibitishie majirani kwamba wewe ndio umeweka kanisa hapa, wala sio mimi. Wathibitishie wote wasioamini kwamba wewe ndio umenituma.
Wewe ndio umeniweka hapa. Sante kwa sababu unaenda kuwasamehe wote. Sante kwa sababu safari hii kile ambacho kimezuiliwa kinapatikana. Atakapomeza kila anachokitaka anakutana nacho. Atakapokitumia kikombe hiki ambacho umekiagiza, umetuagiza, Mungu utaonekana. Katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Hallelujah. Sogeza waya, watu wataanguka sana. Kila agano lililoko ndani yangu ambalo liliwekwa karne na karne ninalivunja. Ndivyo utakavyotamka. Hivyo hivyo akatwaa kikombe, akashukuru, akasema, nyweni hii, hii ndio damu yangu ambayo hakuna damu yoyote ambayo ina nguvu. Kama niliwahi kunywa damu yoyote kwenye ndoto au kwa kujua, hakuna agano litakaa tena juu ya agano hili, litakuwa ni agano la Kristo. Hivyo ndivyo utakavyosema. Sante Yesu. Kuanzia sasa anza kujipanga kama uko sawa sawa. Na kama kuna kitu umemezeshwa, mwili wa Kristo hautapanda, sumu itapanda. Sumu itapanda. Sumu itapanda. Kila kilichoko ndani ya damu yako kitateketea. Karaba, karaba, karaba. Haijawahi kuombewa namna hii. Kila mamlaka inayokuongoza itatenguliwa. Utampenda Kristo kuliko kawaida. Utampenda Yesu kuliko kawaida. Utakuwa mtu wa maombi kuliko kawaida. Kila tatizo ulilo nalo na liengua ambalo hujawahi hata kuniambia, damu ya Yesu inanena mema. Kuna tatizo hujawahi hata kusema kwenye madhabahu. Kuna kitu unakiombea, kuna tabia unaiombea, leo lazima ivunjike. Na nguvu inakwenda mpaka unakolala, mpaka kwa wazazi ulikozaliwa, inakwenda mpaka kwa watoto, inakwenda. Hii ni nguvu ya Mungu ambayo ni ajabu. Itakamata familia, itakamata ukoo, itakamata muujiza wako uliopotea kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Kila alama ambayo shetani ameweka inang'oka, inang'oka. Chararabo, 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 leko sabayanda, reke saka laba. Kila alama aliyoweka inang'oka. Kila aliyokuchanja inatoka. Hii ni Jumatatu ya Pasaka. Hii ni Jumatatu ya Pasaka. Ni Jumatatu ya moto. Sababu kila kilichoshindikana kinawezekana sasa. Kila anayekuzungusha usiku wa manane, safari hii hatakuweza tena. Anakamatwa. Anakamatwa. Hii neema ni ya ajabu. Hii neema ni ya ajabu. Hautakuwa mtu wa kawaida. Vile unavyoonekana hautaonekana tena. Shetani hatakuona tena. Chaparaba. Damu yako ambayo imechafuka haiendi vizuri, inakuwa ina sukari. Kuanzia sasa sukari inakauka. Kila kilichokuja, kila mgeni aliyekuja kwenye damu yako. Kuna watu bado wanaogopa kutumia nguvu ya damu ya Yesu, na ninawaona. Simama, hiyo dhambi haitatenguliwa, huo ugonjwa hautatenguliwa. Leo nikuhakikishie sitakuombea. Nimemaliza kuombea damu ya Yesu, ndio hapo unapona sasa. Kila kilichokutesa kinaondoka. Kuna vitu umeshindwa kuacha na una wasiwasi kama utakufa. Hautakufa. Hautakufa bali utaishi. Kuna kitu umeshindwa kuacha. Inuka. Mwambie Mungu, nataka niache. Nataka nikupende wewe. Nataka nifanikiwe na njia nzuri. Hii njia mbaya siitaki. Sitaki. Ile neno la kunitisha silitaki ndani yangu. Inuka, inuka tafadhali. Na waona watu hawakuja. Nina macho. Chororobo, chororobo, shelebo. Waajabu Yesu sana. Kama alikaa na wezi, ndio hao wanakula mikate, ndio hao wanakunywa damu yake. Waajabu. Ni waajabu. Yesu ni waajabu.
Haogopi kukukabidhi unachokitaka. Ni wa ajabu. Hiyo damu imekaa masamaha, imekaa kwenye masamaha. Korobobobo shalalosha. Nguvu yako inarejea, nguvu ya kufanya kazi inarejea. Ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu. Uwezo wako unarejea, utamiliki na kutawala. Mwili wa Kristo ni wa ajabu, ni wa ajabu. Watoto wote damu peke yake, hiyo damu haitabanduka. Nenda ukakuwe salama, nenda ukakuwe salama. Tembea, hatujui tuna nini, lakini damu ya Yesu imejaa macho, imejaa taa ndani, imevunja kila nira, kila nguvu. Ukiona mimi nina nguvu ya Mungu, ujue nina agano la damu ya nani? Ya Yesu. Sio nguvu tu ya kuomba, nina agano. Kwa nini hawaniwezi? Watapigana na mimi, lakini hawata, kwa sababu nina agano. Ndivyo ilivyo kwako, watapambana na wewe, lakini kwanza ile damu uliyoiamini na mwili wa Kristo. Kwa nini Yesu alikuwa anawapa mara kwa mara? Alikuwa anawajaza nguvu. Alikuwa anajaza nguvu kuhakikisha kwamba wanavyomuona hivi watamuona sasa katika mkate na damu yake na zabibu. Na ndio maana mtu ukimwamini Yesu, hata maji, hata mawe, hata udongo, ile damu ndio inatoa uwezo wa kubadilisha. Kama Yesu aliwapa mwenyewe, yeye amesimama akawapa wanafunzi, alibadilisha kwamba ili wakati mimi sipo muweze kutumia hii, muweze kuharibu kinachowatesa kwa hili agano. Sijui kama unanielewa. Yesu hakuwa anawapa mkate. Tofautisha, Daudi alikula mikate madhabahuni kwa sababu ya njaa. Yesu aliwapa ile mikate, ilikuwa na maana ya nguvu, sio njaa. Mungu, nataka nikitapike kupitia uwezo wa damu niliyomeza, kupitia imani niliyo nayo, kupitia mwili wa Kristo, naomba hicho kitu kitoke. Baba, naomba unitolee kupitia damu yako. Sikiliza sasa nini kinaendelea. Sikiliza, kuna kitu kitaendelea. Naongea na hiyo damu ndani yako. Angalia watu wanakuoa, sio mimi nawakuolesha. Itapanda yenyewe, wala hiyo damu haitapanda, inapanda kitu kingine. Hiyo damu haitapanda, inapiga tu, inang'oa, na itatoka kitu kikubwa sana ambacho hutakijua. The name of Jesus. Hiyo damu itoke. Kila agano walilotumia miaka ile, walilotumia wakiwa tumboni, dunia imetushinda, lakini wewe umeiweza dunia, Yesu. Dunia inatutesa na mapepo yake, lakini wewe Yesu umeiweza. Toka nje shetani, Toka nje na vikombe vyako. 1 2 3. Achia hiyo familia, achia huo ukoo, achia kwa neema ya Mungu, achia kwa nguvu ya ajabu. Achia mume wake, achia mke wake, achia watoto wake, achia, achia. Wewe fungua tu mdomo, inapanda yenyewe. Wa! Nguvu ulionayo ni kubwa sana. Hata leo sistahili hata kuomba. Sistahili hata kuomba. Kitu ulichokiamini si cha kawaida. 1 2 3. Ninavuruga tumbo. Kila uvimbe usalimu amri. Kila udhaifu ulioko ndani ya watoto salimu amri. Unatapika kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya pombe zilizoko nyumbani, kwa niaba ya magonjwa yaliyoko nyumbani. Agano liachie. Out! Nuru na giza havielewani. Kuna nuru imeingia ndani yako, nuru. Yes. Yes. Yes, we toa tu, we toa, usimwangalie mtu. Yes. Yes. Kila kinachokuzibia maendeleo, kila kinachoziba maono yako, toa. Sio mimi, ni ulichokibeza ndio kinafanya kazi. Kwa nini ifanye kwa mwenzako, wewe ya kwako isifanye? Kwa nini isifanye? Yes. Kila sukari iliyokutesa itapike. 1 2 3. Yes. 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 Asante Yesu. Wanaendelea kupona. Yes. Kila harufu unayoisikia itoke nje. Kila harufu inayokutesa usiku itoke nje. Itoke nje. Usifukie, usihangaike kufukia. Wewe unapoteza muda. Wewe hangaika kupona. Touch. Nagusa kilichoko tumboni. Nagusa ulichokimeza. Yesu, naomba nipite niguse hicho kitu. Nagusa ugonjwa ambao wanaupitia. Kuna ugonjwa uko kwenye miguu. Kuna ugonjwa unapanda. Kuna irizi inatembea. Kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, magonjwa ya nabomoa, nabomoa kupitia ulichokimeza. 1 2. Yarabo shakataba. Navunja kila nuru, navunja kila giza, naachilia nuru ndani yako, naachilia nuru ndani yako. Ninaamuru ulichokimeza kisitoke, kiwe ulinzi wako milele, kiwe ulinzi wako milele, kiwe nguvu ya kukupeleka unakotaka, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unaweza ukawa na aibu ya kutapika mbele za watu, lakini utakapofika mahali nyumbani kwako, hicho kitu hakinyamazi, kinatoka. Damu ya Yesu ni agano, ni amini. Sema na amini, sema ni amini, sema nimekula amini ya kutotenda dhambi tena, za kutoogopa mapepo tena. Nimekula amini, sitaanguka tena kupitia damu hii niliyo nayo, sitaanguka tena. Kila neno lililojificha naamini nitalisema mwenyewe. Naamini damu itanipelekesha mpaka nivunjike ngazi iliyokuwa inashikilia, mpaka ivunjike hiyo ngazi. Unajua, ngoja nikwambie, kila uchawi una maneno yake. Kila mganga anayekuloga ana maneno, na kila uponyaji wa Yesu una neno.
Huu uchawi wa damu yake una neno, na ndio maana tunaomba lile neno likolee. Maana wewe, mwingine anaumwa kisukari, mwingine pumu, mwingine anataka pesa, mwingine, kila mtu ana. Wakati unaomba lile neno linakuwa. Kila nguvu iliyokuzuia ninaivunja. Sema kwa sauti, kupitia mwili wa Kristo. Kila aliyezuia mali zako kupitia nguvu ya mwili wa Kristo ameachia. Kila agano lenye nguvu kwenye familia, kwenye ukoo, kila neno linalotembea katika ulimwengu wa roho kuharibu, kuvuruga, tumeikamata kwa mwili wa Kristo kwa nguvu. Hai imeanguka. Ndege anayekujaga kusalimia kwenu ameanguka. Paka anayetumika kuja kukusalimia na anarudi, safari hii hatarudi. Utasema hivi, nyumba ya Yesu umeingia ingiaje? Maana hakuna kutoka. Maana hiyo nguvu, unajua hiyo damu itakushangaza sana, itawashangaza wengi sana. Watu ambao walikuwa wakusalimii, kwa mfano umetengwa na familia, hiyo damu inasababisha waanze kuongea na wewe, itasababisha wafunguliwe. Sio wewe peke yako umefunguliwa hapa. Ngoja nikwambie, wakati unajaribu kufanya dhambi, ujue ni watu wangapi wako nyuma yako kwanza. Unaangusha gari lenye watu wangapi? Mwambie mwenzako una abiria unaowajua na usiowajua. Kuna mtu anasimama anakuja kanisani tu kwa sababu yako. Hiyo siku utaangusha gari, hautajua ni watu wangapi unawaangusha, na hizo roho zote utadaiwa. Mungu anakwenda kugusa watu kupitia taa ulio nayo. Sasa inafanya hivi, utakuwa mkweli kila mahali, utakuwa mwoga wa dhambi kuliko kawaida. Mimi sitaweza kukulinda huko unakoenda, ni Yesu peke yake. Bwana asipoulinda mji, kamata damu ya Yesu, kamata damu ya Yesu, kamata damu ya Yesu, uelewe umemeza nini. Na kila anayetumia mwili wa Kristo aelewe kwenye fahamu zake kwamba amefanya nini, nini amebeba, ndipo ile damu inafanya kazi. Kwa kusikia tunaamini, kwa kusikia tunaanguka, kwa kuona tunaamini, kwa kuona tunaanguka. Kwa mfano, mtu ambaye hana nguvu akiona jinsi mtumishi alipita kwenye shida, naye ameanza kuanguka. Kuna watu wengi walianguka wakaanza kutokuja kanisani. Kwa nini? Kwa kuniona kitandani siwezi kuamka, mama ananisaidia miguu, anasema ise, hapa tena basi, hapa tena basi. Na wengine ndio walikuwa wanathibitisha nimeenda. Nataka nikwambie, nina deni kwako. Mtu yeyote aliyeomba kwa ajili yangu afanye hivi. Umenipa deni, nina deni. Ndio maana nafanya hivi, naanza kulipa madeni. Ukishanunua gari, ukijenga nyumba, madeni nimeanza kulipa. Ukishaweza kuishi bila kuogopa na mashaka, madeni nimeanza kulipa. Sema amina. Sema kila pepo leo ataniachia njia. Tena kuanzia leo, Pasaka hii itakuwa ni ya historia kwangu. Wangapi wako tayari kwenda kuandika tarehe ya leo? Wangapi wako tayari? Ukaandike tarehe ya leo, kwa sababu nimeanza kukulipa deni. Na wale ambao hawajaanza kupokea, nataka nikuambie nina deni kwako, hata kwa kukuchapa. Mtu aliyesimama ajili ya maisha yangu, nina deni kuhakikisha unalipwa mshahara wa kutosha. Na mimi ndio nitaongea na boss kama ninavyoongea naye hapa, kuhakikisha kazi yako itakuwa nzuri, kuhakikisha ndoa yako inakuwa nzuri, kuhakikisha unaolewa, kuhakikisha unaoa, kuhakikisha unasoma vizuri. Sisi ni watumwa, watumwa wenu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakati anataka kuondoka, wakaanza kusema nani atakuwa bwana mkubwa, nani atakuwa bwana mkubwa? Akawaambia, hebu njooni, Mlikuwa mnasemaje? Anasema nani sasa atakaa mbele kama wewe? Akamwambia mtu yeyote ambaye anahisi kwamba anaweza kutumika kuwatumikia watu, mtu huyo anafanya nini? Anapewa cheo. Ambaye hakai, anatembea madhabahuni hapa aende kukojoa, ambaye hakereki, ambaye haogopi kutukanwa, mwenye kubeba watu mizigo, mtu huyo ndio kiongozi. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni mtumwa, mtumwa wa Kristo, mtumwa wenu. Kwa mfano nyinyi tumenunua viti mnakaa, lakini mimi sina kiti. Ina maana mimi ni mfanyakazi wenu, sina tofauti na mtumwa wa ndani. Maana mtumwa wa ndani wa nyumba hawezi kupika chakula akaenda kukaa. Biblia inasema hawezi akapika chakula akaenda kukaa kula, mpaka bosi wake ale ashibe, ndio atoe vyombo, ndio akajiwekee chakula. Sijui kama hilo mnalielewa. Akianza kupika na ale yeye, huyo sasa sio mtumwa tena. Anza kumwambia anza kufungasha, maana tayari mnafanana. Na utumwa si kwamba mtu atakuwa mtumwa milele. Kama Yusufu hakuwa mtumwa milele, ndivyo hata wewe hutakuwa mtumwa milele. Kwenye nyumba ya Potifa, Yusufu alikuwa mtumwa, lakini haikuchukua muda. Haijalishi unatolewa kwa design gani, kwa kusingiziwa, kwa makofi, mshukuru Bwana. Watu wengi wanatolewa hata ukipigwa teke, hata ukipelekwa mgongoni, mtu amekupeleka akakuangusha. Ukishaanguka chini, angalia unaweza kusimama, umechubuka uso, wai kwa mama Wanjara kapake nini? Nini inapakwa kwenye mahali palipochubuka? Dawa. Kapake dawa. Kama umetenguka, acha kumuuliza aliyekuangusha. Watu wengi wakiumia kwa sababu ya shule, wao wanadai mshahara. Unadai mshahara shuleni. Mwanafunzi wa darasa la 7 wa form 4 anayedai mshahara au anasema mwalimu amemchapa, hata kwenda kupokea mshahara, hata akiajiriwa, atakuwa anarushwa miaka yote. Napiga makofi kidogo sana. Tambua kwamba damu ya Yesu inakusaidia kuvumilia, inakusaidia kuvuka, na uwe na akili timamu kwamba hapa nimegongwa, natakiwa niseme amen. Si kila jaribu linakuja ambalo linakuja kukuumiza, lingine ni shule. Mke wa Potifa alihesabika kama pepo, na Potifa akahesabika kama pepo wakati anamtesa nani? Anamsingizia nani? Yusufu. Lakini kwa Yusufu mwenye ufahamu, ile ni darasa lake. Jela ilikuwa darasa lake. Kwa mimi niliyepita mapito, jela, magonjwa makubwa, mapito ni darasa. Hakuna huduma yenye mamlaka. Mungu hawezi akakupa mamlaka tu anaamka. Ndio maana anasemaga Mungu sio fara achukue tu mtu yoyote anamwambia chukua mamlaka. Mungu hagawi mamlaka hovyo hovyo. Mungu hagawi vitu vyake hovyo hovyo. Lazima aangalie watu wa kuwapa. Wakati anamtengeneza Petro, Petro alikuwa ni mtu wa gharama. Lakini Yesu anatumia akili, anatumia upako kumpata nani? Petro. Anafanya miujiza ili Petro achanganyikiwe, aone huu upumbavu anaofanya baharini ni upumbavu. Aone biashara yake haina kitu. Aone kwamba Yesu ni one. Yesu ni one. Yesu ni one. Bila kumchanganya Petro pale, asingekubali kufanya ile kazi.
Nataka nikwambie hii damu inakwenda kukuchanganya ili uone kazi ya Mungu ni kazi njema. Kila mtu aseme amen. Kelele sema amen. Inakwenda kukupigia moja mbili, sijui niseme moja mbili ngapi. Inakupigia moja mbili tatu, alafu cash naweka hapa. Mimi nataka niseme si kwamba Mungu hajakubariki. Wangapi wameshaanza kuonja kitu hapo? Umeonja kitu. Kuna kitu umeonja kwenye hii madhabahu, kuna kitu umeonja. Kama kuna kitu umeonja, huyu jamaa sasa huyu shika mikono. Eveni kamata huyo jamaa. Mwache aenda na kwenda, adhibitiwe huko. Atadhibitiwa. Shauri ni mfupi. Tatizo mtu anakuwa na kitambi akiwa mfupi. Sikiliza. Mungu kuna mahali atakuchanganya. Wangapi wamewahi kuchanganywa na Mungu? Hajawahi kukuchanganya wewe? Mbona wengine wainue mikono? Mna shida gani? Kwanza wewe unatakiwa kuona ulizaliwa kama huyu jamaa anaikimbia hapa. Lakini leo na wewe una watoto. Hajakuchanganya. Wacha pumzi. Wengine wenu marafiki zenu wamewatoka na mlikuwa sawa, na wengine ni wadogo kuliko wewe. Haujachanganyikiwa hata siku moja ukasema mbona yule aliondoka akiwa mdogo? Ulidhani ametenda dhambi sana? Ulidhani wewe unafaa sana? Haufai. Unatakiwa kufika mahali useme Mungu wa ajabu. Hii ni kwa sababu wewe mwenyewe upo leo unasikiliza neno lake, anasema bora nimemwacha huyu, mbona anasikiliza neno langu, huyu nimemwacha. Mungu hachezagi mpira usiokuwa na faida. Hafufui mtu mradi anafufua. Anafufua mtu au anampa mtu kitu ili yule mtu anajua atapata sifa kwake. Ukawe sifa mbele za Bwana katika jina la Yesu. Ukawe sifa mbele za Bwana. Anajua kupitia wewe kuna watu watainuliwa waende mbinguni. Unaona Yesu aliambiwa fanya miujiza, hebu fanya miujiza hapa. Akasema mimi kama miujiza akina Musa haijawatosha, na ile niliyofanya haiwatoshi, sifanyi tena. Maana hata nikifanya mmekuwa wachokozi. Kwa nini? Mwanadamu anataka kumzoea Mungu sana. Anataka kumzoea na Mungu hazoeleki. Leo amekuja na mtindo huu. Uliwahi kuona mtindo wa hivi? Uliwahi kuona mtindo wa hivi? Hujawahi kuona mpaka nihubiri, lakini sijahubiri. Ameniambia nenda hivi na lazima nitii. Kwa hiyo sasa naelezea amini kwamba ili amini lina uwezo wa kukamata samaki baharini. Mpe mwenzako haifai, mwambie mimi sikumeza bure. Wewe mtoto umemeza, mimi sikumeza bure. Nitakuwa wa ajabu kama Yesu. Tena tena utakuwa wa ajabu kwenye biashara yoyote ya mikono yako, utakuwa wa ajabu. Kwenye vikao unavyoviendesha utakuwa wa ajabu. Kwenye biashara mko wengi, lakini wewe mwenyewe utakuwa wa ajabu, wa ajabu. Watakucheka umefilisika, lakini si kwa damu ya Yesu. Watapigana na wewe, watapambana na wewe, wataandaa uchawi wa familia ili wakupe. Sikiliza, kwa wewe peke yake ule uchawi unaorudia unawateketeza katika jina la Yesu. Wataandaa misa ya kukusomea ili ufe. Hivi unajua kuna watu wanaandaa misa ya kufa eh? Unajua wangapi wanajua? Yaani mtu anakuzika alafu baadaye anakuambia utakufa.
Ina maana ametokea mbali. Hakutokea hapa hapa nakwambia utakufa. Ametokea mbali kwamba amehakikisha. Sikiliza. Nasema kwa damu hii kila walichokiandaa watakipakia wapeleke kwao. Kwa nini? Lile gari walilokataa usinunue leo leo limeanza harakati za kuja kwako. Kila mahali utakuwa bora kuliko unavyofikiri. Kwenye ndoa utakuwa bora. Kwa watoto wako utakuwa bora. Shuleni utakuwa bora. Wow, ubora wa Kristo wa ajabu. Yesu alikuwa bora kwenye mafundisho. Ni kweli sio kweli? Nataka useme ndio. Ni kweli sio kweli? Ni kweli. Alikuwa bora kwenye huruma. Alikuwa bora kwenye misamaha. Utakwenda kuwa bora. Halo, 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 halo. Hakuna noti inakupita mzee. Mbona hujui kuhesabu? Hivi una damu ya Yesu kweli, una imani? Hesabu hela. Hesabu hela. Hujui kuhesabu hivi? Au nikupe za kwangu hesabu kwanza? Au unaweza ukang'ang'ania nini? Hesabu hela, utakuwa bora. Ubora wako, yani hela zitakuwa, yani ukiziangalia noti, yani wewe unakuwa mkubwa, noti ndio zinafuata. Kwenye akaunti yako utakuwa bora kuliko unavyofikiri. M-Pesa yako nafuta madeni yote. Hiyo namba iliyofungiwa ninaifungua kwa sababu ya 50,000. Halo, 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 kuna ingine imefungiwa kwa sababu ya laki. Kwa jina la Yesu hautakuwa unabadilisha line, maana wengine wanabadilishaga line. Wakishadaiwa sana wanabadilisha nini? Ni kweli sio kweli? Kuanzia sasa utakuwa bora. Ubora wako ni kwenye kurejesha, kurejesha, kurejesha. Maana sio wewe unarejesha, anayerejesha ni yule wa msalaba. Nataka nikwambie, Yesu alikuwa bora hata kwa wenye makosa. Hakuna wenye hekima walioweza kupita hekima ya nani? Ya Yesu. Kabisa. Mtu yeyote akimpata Yesu anakuwa bora. Leo umemeza damu ya Yesu, umekuwa bora kiafya, bora kabisa. Japo bado unasikia kama unasikia maumivu maumivu, lakini umeshakuwa bora. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Utakuwa bora kwenye utumishi wako hapa. Nilisema nimeita wanakwaya, nimeita na viongozi ili waje hapa niwapake mafuta ya ubora, japo umeshakuwa bora. Waliokuwepo jana ni wangapi? Waliokuwepo jana ni wangapi? Jana kuna watu ambao hawapo. Waliokuwepo jana ni wangapi? Inua mikono juu, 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 juu. Haleluya. Ambao hawakuwepo jana ni wangapi? Walikuwepo leo. 1, 2, 3. Haleluya. Mtakuja baadaye niwaone. Nataka wale wanakwaya waje hapa ambao niliwaita jana, wote wanaoimba na wasioimba. Nataka niwapake mafuta sasa hivi ya uimbaji. Sihangaiki na sadaka. Ujue kabisa sihangaiki, nahangaika na roho yako sasa. Nahangaika na wewe kumpenda Kristo. Kanisa linahitaji sifa, alihitaji umbea, linahitaji sifa. Nahitaji watu waimbe. Na eneo la kamera kuna vijana walifundishwa tena kwa mimi kutoa gharama. Nilitoa hela watu, lakini matokeo yake na waona hawaji. Wengine ndio sijui Mungu waambieje, Mungu awaambie nini. Naomba wote wanaotumika kwenye hii madhabahu waje hapa. Unatumika mwimbaji, unatumika mhudumu, uje hapa. Naomba mafuta yale kwenye mari pale. Simama njoo.
Wako malaika wa amani ambao unaondoka nao hapa. Oh raba shakarabo rika, ukasindikizwe na nyimbo za makerubi na maserafi na wazee 24.
Ukasindikizwe hata kama imeharibika. Hebu sema Yesu amesema noma na iwe noma, maana nimefufuka. Amesema noma na iwe noma, nimetoka kwenye kaburi.
Nataka nikwambie hata kama pameharibika, noma na iwe noma, maana leo pamebadilika pasipo wao kujua, maana hawatapigiwa simu, hawataelezewa, mambo yamebadilika. Ukasindikizwe leo na soda, hata kama hujawahi kunywa soda, katika jina la Yesu, maana Bwana amefufuka, ushindi msalabani umeonekana.
Ukasindikizwe, ukapelekwe kama bibi harusi. Unajua kuna watu wameokoka hawajui kama wanalindwa. Inua mikono yako juu. Kuna watu wameokoka wanampenda Yesu, hawajui kama wana ulinzi.
Sikiliza nikwambie, Mungu anayekulinda haonekani kwa damu na nyama, lakini kuna vita kubwa ambayo imewahi kupangwa wakuue, lakini Bwana alisimama. Bwana alisimama. Mtu mmoja aseme amen. Kuna vita ya magonjwa umepitia, kuna vita ya madeni umepitia, watu wakajiandaa kukufunga, lakini Bwana akasimama. Haukujua alikuwa na nani, haukujua ulikuwa na nani. Mpe mwenzako high five, mwambie haukujua uko na nani. Sioni kama mnanielewa, sioni kama mnani. Kuna wakati gari lilitaka kukuua, haukujua uko na nani, haukujua uko na nani. Leo utambue ya kwamba ulikuwa na boss. Leo utambue ya kwamba ulikuwa na boss. Na kuwa mwenyewe alikuwa na jeshi.
Kuna malaika watabadilisha sura yako leo. Kuna wengi malaika watazungumza leo, watasema ni wachawi wanazungumza. Sikiliza nikwambie, ninakuletea sauti ya baridi. Leo mapepo hawatakuwepo tena nyumbani kwako. Wanaotembea ndani watatembea malaika. Yesu aendage mwenyewe. Yesu aendage, Yesu hayuko mwenyewe. Ndio maana nikimuita hapa na akiitwa Marekani anatokea saa hiyo hiyo. Anaweza akajigawanya akawa 900 maelfu na akawepo saa hiyo hiyo na kazi ile ile ikafanyika. Na ndio maana kama ni Roho Mtakatifu, nilikuwa nawaambia wakati ule nilikuwa nikihubiri, nahubiri habari fulani na mimi ndio naanza kuingia, lakini TB Joshua anakuja anahubiri kile kile. Wangapi walikuwa wanaelewa hiyo habari? Na kuna mtu tunaendaga naye sawa sawa, ila bado sijawaambia. Asante sana, asante sana. Kuna mtu ninaenda naye, yeye yuko nchi fulani. Yaani nikihubiri hivyo hivyo, nikija kuangalia amehubiri naye hivyo hivyo.
Roho Mtakatifu ni yule,
Mungu ni yule yule. Haleluya. Shika sadaka yako, unaondoka na malaika. Sante Yesu kwa ajili ya watoto wako. Sante Yesu kwa ajili ya watumwa wako. Sante Yesu kwa ajili ya neema ambayo umeifungua. Ninakushukuru Bwana. Ninasema asante. Nasema asante. Sema asante. Sema asante. Sante kwa siku ya leo. Sante kwa siku muhimu kama ya leo. Sante Bwana kwa sababu unakwenda kunibadilisha. Sante Yesu. Sante Bwana kwa sababu unakwenda kuniweka mahali ambapo sijawahi kukaa. Sitamilikiwa na shetani tena. Sitamilikiwa na dhambi tena. Baba, unakwenda kuniweka. Moto huu hautaruhusu nitende dhambi tena. Nguvu hii haitaruhusu nitende dhambi tena. Ninakushukuru Bwana. Wakati watoto wako wanakuja kukutolea Bwana, ninaomba Bwana uwapokee. Ninaomba uwapokee kwa matoleo yao ambayo wanaleta. Sante Bwana kwa ajili ya kuwapokea. Ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, unakwenda kuwafanya vichwa kila mahali, unakwenda kuwa kiongozi kwao, unakwenda kubadilisha kazi zao. Ni katika jina la Yesu Kristo afya zao zinakwenda kuwa imara. Ni katika jina la Yesu Kristo. Nisema ni Jumatatu ya Pasaka. Sema ni Jumatatu ya Pasaka, ni Jumatatu ya moto, ni Jumatatu ya moto. Ninakushukuru Yesu. Naomba unipokee. Naomba wale malaika walioko madhabahuni waondoke na mimi. Njoo ukiinua mikono yako ukisema naomba wale malaika waondoke na mimi. Inua mikono, omba malaika, omba walinzi, omba Mungu akubadilishie. Kama una malaika waoga, omba Mungu akubadilishie. Kama una watu waoga wanakupa wasiwasi, sema nipe malaika wenye nguvu. Naomba Yesu malaika wenye nguvu. Naomba malaika wenye ujasiri. Naomba malaika kama wale wa Daudi ambao wale maadui hawawezi kusimama. Omba na